Kwa siku ya tatu mtawalia, Rais William Ruto ameendeleza ziara yake eneo la Mlima Kenya, leo hii akizuru kaunti ya Nyandarua na Murang'a ambapo alizindua miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa mara ya kwanza wenyeji wa Mlima Kenya wakionekana kutofautiana na baadhi ya viongozi wa eneo hilo, mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah akizomewa na kulazimika kukatiza hotuba yake.
Mheshimiwa Rais, mimi akaite mwira horai niĩ ndigambagĩrĩrwo. Hawa watu wa Kware, Mheshimiwa Rais, wamesema hii affordable housing iko hapa, ile mawe yote inajengwa hapo, ikiwekwa kabro ipewe hawa vijana wa affordable housing. Rĩu mũnene niĩ nĩ niĩ.
Rais Ruto akisema kuwa wananchi wa Mlima Kenya walichangia pakubwa katika ushindi wake mwaka 2022 na ndio bado wataamua mwaka 2027 kulingana na rekodi yake ya utendakazi.
Si kura zenu ndio ilinifanya nikakuwa rais, na si mlinipatia kazi ya kusomesha watoto, ya kupanga stima, ya kupanga soko, ya kupanga mambo ya barabara, ya kuhakikisha kwamba maendeleo inapatikana. Si nyinyi ndio mtasahihisha hiyo kazi baada ya miaka 5? Basi tukae chonjo, kila mtu afanye kazi yake bwana. Kama wewe ni MCA, fanya kazi yako. Hawa watasahihisha kazi yetu baada ya miaka 5. Kama wewe ni mbunge, fanya yako. Kama wewe ni governor, fanya yako. Mimi kama rais nitafanya yangu na hawa wananchi wataamua baada ya miaka 5.
Kwa upande wake, naibu rais Profesa Kithure Kindiki akiwakashifu wanaopinga serikali walimo ndani, akisema kuwa kama naibu wa rais ataendelea kuwa mtiifu na kutekeleza wajibu wake kuambatana na sheria.
Wale wanataka kupigana na rais, wale wanataka kupigana na serikali waende upinzani, kwa sababu hiyo ni kazi ya upinzani, sio kazi ya serikali. Mzee Moi alikuwa loyo kwa Mzee Kenyatta, Mungu akambariki. Si ni kweli? Mzee Kibaki akasema yes kwa Mzee Moi, Mungu akambariki. Rais Ruto alikuwa anasema yes sir kwa Uhuru Kenyatta. Nataka mnikubalie hata mimi nisaidie rais na niseme yes sir.
Aidha, Rais Ruto ameendelea kuzindua miradi ya maendeleo maeneo ya Mlima Kenya ikiwemo hospitali mojawapo ya JM Kariuki, barabara, stima pamoja na ujenzi wa nyumba za bei nafuu na soko za kisasa.
Tumetoa pesa milioni 958 hapa Nyandarua na huyu Bwana Mbugua. Sasa wewe Bwana Mbugua, hii barabara ambayo tulianzisha hapa ya Captain Wanjohi Ndunyu Njeru, contractor arudi pale akamilishe hiyo barabara, kwa sababu ni ahadi yangu kwa wananchi wa hapa Nyandarua. Hospitali ya JM ambayo ilikuwa imekadiriwa kuwa shilingi bilioni 1.5. Mwambia gavana huyu bwana Badilisha, sasa ile pesa ungetumia kwa hiyo hospitali, sasa uende ufanye kazi ingine. Hiyo hospitali mimi nitatengeneza, nitamaliza, nitaweka equipment, nipatie watu wa hapa Nyandarua waendelee na kazi yao.
Ziara hiyo inatarajiwa kukamilika hapo kesho. Fredrick Wambua, Undugu TV.